Na tunatumaini vile vile ile kesi ambayo inabaki ya mwisho.
Ilikuwa furaha kwa wanachama wa kundi la Mau Mau baada ya kupokea habari kwamba kesi iliyokuwa imewasilishwa nchini Uingereza kulalamikia dhulma na mateso mikononi mwa wabeberu sasa itasikizwa hadi tamati. Wanachama hao walikongamana katika afisi za tume ya kutetea haki za binadamu ili kufuatilia kwa karibu matukio hayo kutoka jijini London.
Katika mwezi wa Julai walijaribu kuitupilia mbali katika koti, tukatoa ushahidi na wao wakatoa, na jaji akasema atatoa uamuzi Oktoba, na leo tarehe 5 Oktoba ametoa uamuzi ambao ulianguka pande yetu.
Baada ya miaka 50, huenda waathiriwa wa visa vya dhulma na mateso katika kundi la Mau Mau wakapata haki. Kwa baadhi yao imekuwa safari ndefu, na mbali na kudai fidia, wanaitaka serikali ya Uingereza kuwaomba msamaha. Kesi hiyo iliwasilishwa na Wakenya watatu wakongwe wanaotaka kulipwa fidia. Jaji Richard McCombe akisema kwamba ni sharti kesi hiyo isikizwe hadi mwisho ili pande zote zipate haki. Hata hivyo, serikali ya Uingereza imesema kwamba itakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo. Kulingana na serikali ya Uingereza, serikali ya sasa haifai kulaumiwa kwa makosa yaliyotekelezwa na serikali ya ukoloni, ijapokuwa dhulma hizo zilitendeka, kwani masuala hayo yalifaa kushughulikiwa na serikali ya Kenya baada ya uhuru. Hata hivyo, mawakili wa Wakenya hao wanahoji kwamba ni sharti serikali hiyo ijitwike jukumu hilo. Janet Chapia, Citizen Nipashe.